Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Taqabbalallahu minna wa minkum, Eidun Said, enyi wafungaji.
La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd.
Lakini lipo swali nalojiuliza mara kwa mara, tofauti kati ya idi yetu na idi za watu waliotangulia ni ipi?
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Eid al-Fitri ni idi ya Kiislamu ambayo huwa ni siku ya kwanza ya mwezi wa Shawwal, ambayo hula na hunywa Waislamu vilivyo halali kwa kusherehekea kumalizika kwa ibada ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan.
La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Neno Eid kwa tafsiri yake haswa katika lugha ya Kiarabu, ametutafsiria mwanazuoni wa lugha ya Kiarabu Ibni al-Arabi, imeitwa Eid kwa kuwa hujirudia kila mwaka.
La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd.
Yani kila mwaka unavyoingia Eid huwa inajirudia rudia, ni siku ambayo huwa inajirudia mara kwa mara.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Eid al-Fitri ya kwanza katika Uislamu ilisherehekewa mwaka wa pili wa Hijiria baada ya kumalizika somu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan katika mwaka huo.
La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd.
Siku hii ya adhim ina adabu zake na sunna zake, na miongoni mwa sunna hizo na adabu hizo ni kutoa takbira, na swigha yake ni kusema.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Inapendeza zaidi kusema hivyo msikitini, majumbani, barabarani na masokoni.
La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd.
Na takbira huanza tangu linapozama jua siku ya kuamkia swala ya Eid. Miongoni mwa vitu vingine ambavyo vimependekezwa au katika sunna au katika mapendekezo makubwa au mazuri zaidi kuyafanya katika siku hii ni kukoga, bali haswa ni sunna iliyotiliwa mkazo kwa wakubwa, watoto, wanaume kwa wake.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd.
Miongoni mwa sunna nyingine ambayo ni nzuri zaidi na imependekezwa zaidi kuifanya ndani ya siku hii nzuri ni kula kabla ya swala ya Eid.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd.
Inasuniwa kwa Muislamu kula kabla ya swala ya Eid, hasa kwa sunna iliyosuniwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kula witiri. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anakula tende witiri, hasa tende idadi ya 3.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Naamini angalau umepata ufahamu kuhusu Eid al-Fitri, lakini yapo maswali natamani kupata mwanachuoni aweze kunifafanulia zaidi ili mimi na wewe tuweze kufahamu.
La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd.
Hivi muda wa Eid al-Fitri huwa unaanza saa ngapi na unaisha saa ngapi?
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Limeulizwa swali kuhusu muda wa Idil Fitri unaanzia saa ngapi na kumalizikia saa ngapi?
La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd.
Muda wa Idil Fitri umegawanyika katika makundi mawili. Kwanza kuna takbir za Idil Fitri ambazo zinaanzia pale jua linapokuwa limezama na watu wameuona mwezi wa Idil Fitri, yani baada ile wakati wa swala ya maghrib umeonekana mwezi kwamba sasa imetambulikana hii ni Idil Fitri.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd.
Kuanzia pale watu watakuwa wanapiga takbir za Idi mpaka imamu atakapopanda katika mimbari wakati wa swala ya Idi.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Yani imamu atakapokuwa sasa anataka kuswalisha swala ya Idi, hapo takbiri zitakuwa zinaishia hapo. Ipo kauli ya kuendeleza hizi takbir mpaka muda wengine, lakini ni kauli ambayo haina nguvu sana.
La ilaha illa Allah, Allah.
Na tukizungumzia muda kwa maana ya swala ya Idi, swala ya Idi inaswaliwa katika kipindi cha sawa na kuswaliwa swala ya dhuha, yani kwa maana linapochomoza jua baada ya swala ya alfajiri mpaka linaposimama jua.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd.
Hiki ndiyo kipindi ambacho kinaswaliwa swala ya Idi. Kwa hiyo unapoizungumzia Idil Fitri unaweka katika vigawanyo viwili, kwa maana wakati wa swala na wakati wa takbir.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Je, nikichelewa kuswali swala ya Eid natakiwa kuswali nini kama mbadala wake?
La ilaha illa Allah, Allah.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali limeulizwa ikiwa mtu atakwenda kuswali swala ya Idi kwa bahati mbaya akawa amechelewa, je, mtu huyu atakuwa na swala nyingine mbadala baada ya ile aliyoikosa? Naam, mtu ambaye amekwenda kuswali swala ya Idi kwa bahati mbaya akawa amechelewa kufika katika eneo lile na watu wakawa wamemaliza kuswali, basi yeye pia ataswali rakaa mbili kama zile zilivyoswaliwa katika Idi, na atakuwa na takbir 7 katika raka ya kwanza na takbir 6 katika raka ya pili, lakini tofauti yake ni kwamba yeye hatokuwa na hutuba. Wallahu aalam.
Allahu akbar,
Swala ya Eid ina nguzo ngapi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali jingine limeulizwa nguzo za swala ya Idi. Je, swala ya Idi ina nguzo ngapi? Swala ya Idi ina nguzo sawa na swala nyingine yoyote. Tofauti ni kwamba katika swala ya Idi kunaongezeka khutba. Wallahu aalam.
Ndugu yangu katika iman, siku hii ni bora kwako, ni miongoni mwa masiku bora kabisa katika maisha yako. Na ndiyo maana tunaambiwa unapofanya uchafu katika siku hii ni sawasawa umefanya uchafu siku ambayo unakutana na Mola wako. Umejiandaa vipi na siku hii ambayo tunayo? Na umeiaga vipi Ramadhani? Ihesabu nafsi yako kabla haujahesabiwa. Eidun Said, enyi wafungaji.
أكبر ولله الحمد. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.